Nikianzia pale mkoani Lindi bwana. Licha ya Awesu Awesu kukosa penalti katika mchezo dhidi ya Geita Gold juzi, kocha mkuu wa Namungo FC Juma Mgunda amesema kuwa mchezaji huyo ataendelea kuwa mpigaji penalti wa timu hiyo. Hii imekaa vizuri eh?
Yeah, inafanya mchezaji aendelee kuwa na confidence kwa kile ambacho anaendelea kukifanya.
Kwamba kosa sio kosa.
Na mpira ni mchezo wa makosa tunaita.
Okay. Sawa, na kauli hiyo ya Mgunda imekuja baada ya Awesu Awesu kukosea penalti katika mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Majaliwa Ruangwa, ingawa Namungo FC iliibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Hashim Manyanya. Na Mgunda alisema kwamba swala la Awesu kukosa penalti ni la kawaida na yeye kama kocha ana imani kubwa na kiungo huyo. Yuko sahihi?
Yeah, yupo sahihi na ndo inavyotakiwa kama kocha kujua kwanza wachezaji wako wanapitia hali gani, kwa sababu nimeangalia ule mchezo kipindi ambacho Awesu alikosa ile penati, nilimuona Mgunda alimuita Awesu, lakini alikuwa pia anazungumza naye yani kwa ukaribu kama mwanae kwamba kukosa penati mchezo bado unaendelea, tuna dakika nyingi tunaweza tukashinda. Kuna maneno ambayo alikuwa akimpa pale Awesu, na dakika 90 zimetamatika Namungo waliweza kuibuka na ushindi. Nilimuona Awesu ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakimbia zaidi uwanjani kwa sababu alikosa penati dakika za mapema kabisa.
Okay.
Baada ya kukosa penati ni mchezaji ambaye kama alikuwa anajutia kwamba kosa penati, timu inahitaji ushindi, lakini kauli ya Mgunda naamini inaenda kumpa nguvu mchezaji ya kuendelea kubaki vizuri.
Ya, na unajua wale watu ambao tunawaamini au wale viongozi wetu pale wanapotupa kauli za kututia moyo, yani huwa unapata moyo kweli kweli.
Yeah. Na kukosa penati hajaanza yeye Awesu, yani kuna wachezaji wengi wakubwa kwenye michuano mikubwa, kuna watu wanakosa penati kombe la dunia.
Yeah. Ehe. Ehe. Kwa hiyo hajaanza yeye na hata kuwa wa mwisho.
Hajaanza yeye na hata kuwa wa mwisho. Kwa hiyo anaweza siku nyingine akapewa mchezaji mwingine, yani kwamba kocha akasema wewe ndo mwisho kupiga penati.
Okay.
Lakini mtu ambaye akapewa mwingine mchezaji akaja pia akakosa. Sasa atapewa mwingine akikosa, timu nzima ikikosa atapiga nani? Kwa hiyo kama amemwamini anafanya vizuri kwenye mazoezi, aendelee kupiga penati.
Ah. Sawa, habari nyingine bwana Steve inasema kwamba ni kuhusiana na Sele.
Sele Sele.
Alijua kutikisa jamani.
Sele Gomez.
Nyie. Alijua kututikisa jamani. We.
Mwalimu ambaye hana cheti cha walimu. Nikawa najiuliza Selemani Mwalimu ni mwalimu ama vipi? Kuna mtu nimesoma naye alikuwa anaitwa Jacob Mwalimu. Nikamuuliza wewe mwanafunzi afu mwalimu.
Au itakuwa ni jina tu kama majina mengine.
Sasa walipatia jina lao sema kulitafuta.
Na au kuna mwingine unakuta anaitwa, kuna kaka mmoja nimesoma naye alikuwa anaitwa Almasi, anaitwa sorry, sio alikuwa, anaitwa Almasi Waziri. Kwa hiyo kuna majina yani.
Kuna watu wanapata bahati ya kupata majina mazuri kama jina langu.
Yeah. Ila hata we kama jina lako hujalipenda unaweza ukabadilisha.
Jina langu zuri.
Sawa, hii habari ya Sele bwana. Ni mshambuliaji wa Yanga, Selemani Mwalimu maarufu Gomezi ametoa siri ya maisha yake nje ya uwanja.
Na
Alafu hichi kitu Steve naona unakipenda sana, kujua maisha nje ya uwanja ya mchezaji.
ya uwanja. Ni vizuri. Unajua kuna watu wanamjua Selemani akiwa tu uwanjani, yani akiwa anacheza mpira, ila hawajui maisha yake nje ya mpira, vitu gani anapenda na nini. Kwa hiyo yeye aliamua kuongea. Na moja kati ya kitu ambacho alinifurahisha ambacho alikiongea, alisema zamani alikuwa anaipenda Arsenal.
Ehe. Ehe.
Ila akaona Arsenal kama itakuja kumua ichukue ubingwa, akaamua amie Man City.
Aha.
Kwa hiyo hata mashabiki pia mnaweza mkaama timu kama timu yako unaona.
Okay. Aha. Tukaama naye. Au tukaamaje mashabiki?
Mimi sijasema ame naye. Mimi nimesema tu wao wataamua.
Aha, wataamua kwamba
Wanaweza kaamia hata Namungo kama timu yako unaona itakuua.
Unaona haikupi burudani unayoitaka.
Kwa nini uteseke?
Sawa bwana, ametoa siri ya maisha yake nje ya uwanja wakati alipokuwa akiishi pale nchini Morocco. Na Mwalimu ambaye amejiunga na Yanga msimu huu kwa mkopo kutoka Wydad AC ya Morocco amesema akiwa nchini humo alikuwa akijipikia mwenyewe chakula kutokana na kutovutiwa na vyakula vya wenyeji. Steve, unaweza kujipikia?
Kupika mimi najua, kupika najua.
Sema kweli, sema kweli. Unapika?
Napika.
Na sio vyote lakini ila napika. Yaani mimi kupika nipo vizuri.
Aha. Itabidi siku ukipika unikaribishe.
Na Sulemani Mwalimu unajua kazungumza hicho kitu, nimeshamsikia pia Simon Msuva.
Mm.
Unajua Simon Msuva akapita hapo Wydad, amecheza Raja Casablanca, akacheza hapo Morocco kwa mafanikio makubwa.
Aha.
Moja kati ya wachezaji kutoka Tanzania ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa Morocco ni Simon Msuva.
Mm. Mhm.
Naye alizungumza, unajua ukiwa nje ya nchi, moja kati ya tatizo kubwa ambalo wachezaji wengi wanakutana nalo kwenye masuala ya vyakula.
Mhm. Mm.
Ya vyakula imekuwa changamoto kwa sababu mazingira ambayo unaenda mazingira tofauti na ya nyumbani.
Mhm. Changamoto.
Kuna aina ya vyakula ambavyo tumevizoea kama Watanzania.
Mhm.
Kwa hiyo akienda kule ugali, wali, nini, kwa hiyo unakutana na Waarabu, kuna aina ya vyakula ambavyo wanakula.
Ugali. Mm. Aisee.
Inakuwa kuna changamoto kidogo.
Sawa. Nikimalizia hii habari ya mwalimu, ana nanukuu, wao kule wana vyakula vyao tofauti na vya huku kwetu.
Ndio.
Mimi vya kwao nilikuwa siviwezi, kwa hiyo nilikuwa najipikia mwenyewe. Naendelea kunukuu. Mimi napenda sana wali na maharage au ugali na maharage. Unajua bwana, kabla sijamalizia kuna posti nimeona eti siri ya mwalimu na maharage. Waandishi.
Ukawa unashangaa nini?
Nikashangaa maharage tena imekuwaje?
Kumbe mwalimu mwenzao ana siri yake na maharage.
Ana siri yake. Afu hivi umewahi kula kiporo cha wali maharage na chai ya rangi?
Sema uchelewe kusinzia.
Kwa hiyo amesema kutokushawishika kwake na vyakula vya Morocco kulimfanya alipokuwa akirejea Morocco baada ya likizo Tanzania kuhakikisha anabeba baadhi ya vitu muhimu kwa ajili ya chakula. Anabeba vile vyakula vya nyumbani vile muhimu muhimu.
Ambavyo vinakaa vinadumu. Mfano maharage na Isa alikuwa amebeba mengi.
Vinakaa muda mrefu. Hiyo muhimu manake akipika wali maharage, ugali maharage. Ya, kwa hiyo kwa mujibu wa mwalimu, kufanya hivyo kulikuwa na umuhimu kwake kutokana na ugumu wa kupata baadhi ya vyakula baadhi ya vyakula alivyovizoea vya Kitanzania, akieleza kuwa Morocco hakuna unga wa sembe wala ugali kama alivyozoea nyumbani.
Watu wamesikia. Wanaotaka kwenda Morocco. Morocco hakuna unga wa sembe.
Mara nyingi anasema nikirudi Morocco kutoka likizo Tanzania nilikuwa nabeba dagaa na unga wa sembe.
Kuna watu wanadharau dagaa.
Dagaa ni wazuri, wanatengeneza mifupa.
Sasa wengine anasema maisha anayopitia nakula dagaa, ugali dagaa. Sasa Sele anacheza Wydad alikuwa anabeba.
Anabeba. Kwa dagaa kapanda ndege kaenda zake huko.
Morocco.
Haya bwana, mshambuliaji huyo pia amefichua kuwa yeye ni shabiki mkubwa wa timu ya Manchester City, huku pia akimtaja Lionel Messi kuwa miongoni mwa wachezaji anaowapenda. Na kwa kuhitimisha hii habari ni kwamba nyota huyo anatarajia kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kitakachoumana na Coastal Union leo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaopigwa kuanzia saa 12 kamili jioni kwenye uwanja wa KMC pale jijini Dar es Salaam. Unajua katika mechi ambazo zinachezwa leo, mechi ya Yanga na Coastal ndio mechi kubwa ya siku ya leo bwana.
Ya mechi kubwa ambayo sasa hivi tunavyozungumza mashabiki wanaisubiri kwa hamu. Japokuwa kuna mechi ambayo inaendelea sasa hivi tunavyozungumza, lakini asilimia kubwa sasa hivi hata ukipita kwenye vijiwe ambako watu wapo wanaisubiri zaidi mechi ya Kariakoo.
Mm. Mhm. Mm.
Wana Kariakoo wanazungumzia Young Africans ambao wanaenda kukutana dhidi ya Coastal Union, watu kutokea pale jijini Tanga.
Mhm. Okay. Nikipita na ujumbe wake Happy hapa YouTube anasema jamani msalimie Steve.
Asante.
Feitoto anasema ila heri timu yangu ya Yanga kwenye anasema naitakia kila la heri timu yangu ya Yanga kwenye mechi ya leo. Haya, asante sana Feitoto kwa ujumbe wako. Sawa, tukigeukia habari nyingine kwa hapa Tanzania bwana, habari ambayo pia imekuwa ikitrend huko kwenye mitandao ni kwamba ni kuhusiana na klabu ya Simba kupewa, imeanza msimu kwa ushindi, lakini kadi nyekundu zimekuwa jambo la kuangaliwa zaidi kwa klabu hiyo. Simba imeanza msimu wa NBC Premier League kwa matokeo mazuri, lakini suala la nidhamu limeanza kuibua mjadala baada ya timu hiyo kupata kadi nyekundu mbili Katika mechi zake mbili za mwanzo, yani bado mapema. Kwa hiyo Simba ilianza kwa ushindi dhidi ya Kagera Sugar na baadaye ikaifunga Pamba Jiji, na hali hiyo imeweka swali kwa benchi la ufundi kuhusu namna ya kudhibiti nidhamu ya wachezaji hasa katika mechi zenye presha kubwa. Kwa upande mwingine, mashabiki wanataka kujua kama FVS yanaweza kusaidia kupunguza makosa makubwa ya waamuzi katika matukio ya kadi na penalty. Hapa wamezungumzia swala la nidhamu. Unadhani yule mchezaji wa jana Jabar, baada ya kupewa ile kadi nyekundu, ilikuwa ni kosa la bahati mbaya au ilikuwa ni makusudi tu yale?
Ukimwangalia Jabali siku ya jana, unajua nimemfuatilia pia msemaji wa Simba ameweza kuzungumza kwamba Jabali kitu alichokifanya ilikuwa sio kitu kizuri kwa upande wake.
Ndio.
Msemaji wa Simba maana yake anazungumza hivyo kwamba Jabali, ujue lafu za kawaida zinajulikana, zinaweza kucheza chini miguu kwa miguu, ila ukiruka juu ukatumia mwili wako kutaka kutanua, kwa sababu Jabali ukimwangalia kitu alichokifanya ni kutaka kumpiga mwenzie kwa kutumia kiwiko cha mkono, yani alirusha kiwiko cha mkono kwa ajili ya kutaka kumpiga. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinatafsirika kama sio kitendo cha kiungwana. Kwa hiyo tunasema ni rafu ya makusudi ambaye alikuwa ameizamilia kuicheza kwa mchezaji mwenzie ambaye inaenda kuhatarisha maisha ya mwenzie. Kwa hiyo kwa swali ambalo umeuliza, Jabali alicheza rafu ya makusudi kutaka kumzamilia kumuumiza mchezaji mwenzie ambaye hairuhusiwi kwenye mpira wa miguu.
Aha, kuna nimepita mtandaoni huko nikakutana na comment moja.
Yeah.
Nadhani kuna page ambayo ilikuwa imepost hiyo habari. Kuna mtu akakomenti akasema yani Ibrahim yeye alikuwa tu ili mradi tu amewahangaisha wenzake, yani ili kuwachosha.
Na hata msemaji alizungumza kwamba kadi aliyopewa ilienda kuiumiza timu, kwa sababu timu kwa muda ambao timu ilipewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza ikaenda kulazimika kucheza pungufu kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnapocheza pungufu inawalazimu wachezaji kukimbia sana uwanjani, kwa sababu si mtu mmoja hayupo, wenzenu wana faida kwa na mchezaji mmoja ndani.
Ya mtu mmoja.
Kwa hiyo ilipelekea Simba kwenda kupata ugumu, japokuwa ameshinda, lakini ukiangalia dakika za mwisho zile Pamba nao walikuwa wanakuja kwa kasi sana kwenye lango la Simba, hadi Simba alikuwa anatamani mpira sasa uishe, kwa sababu Pamba angeweza kuchafua daftari.
Okay. Sawa, huyu anaitwa Mkono wa Chuma anasema Salome nakupenda sana, sijui nitakupataje, utanipata hapa Tanganyika. Ah, jamani Mkono wa Chuma, haya, ujumbe wako nimeuona, asante. Dakika ngapi huko Steve? Mechi inayoendelea.
Mechi inaendelea na dakika 18. Bado bila bila.
Hamna aliyepata goli.
Hamna alopata goli, japokuwa mpaka mchezo sasa hivi unavyozidi kuendelea ni JKT Tanzania ambao wanaendelea kuonyesha uwezo zaidi. Lakini vikosi ambavyo vimeanza kwa upande wa Polisi Tanzania wameanza na Christopher Nyakanda kama golikipa, Dennis Mushi, Tungu Robert, Joseph James, Habibu Kiombo, Ken Ali, Jamal Mtegeta, Juhudi Philemon, Baraka Michael, Anuali Jabil na Oscar Masai. Hicho ni kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kimeanza siku ya leo. Lakini kwa upande wa JKT Tanzania, Ramazani Chalamanda ameanza golini, lakini nambari 2 anacheza Najim Maguri, Hasani Kapalata, lakini yupo Sospeter Bajana. Bwana huyu mchezaji Sospeter Bajana ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakipiga pale Azam FC, lakini aliomba mwenyewe kuondoka mara baada ya kuona anakosa nafasi kwenye kikosi cha Azam FC.
Aha. Okay.
Yupo pale kikosi cha JKT, lakini yupo Godfrey Julius, Pasco Musa, Ali Msengi, yupo Saidi Mkopi, Paul Peter na Samuel Lon Samuel. Hawa ni hiki ni kikosi cha JKT ambacho kimeanza katika mchezo wa leo. Polisi wakiwa nyumbani.
Kwa hiyo hao uliowataja wote wako uwanjani.
Wapo uwanjani sasa hivi ninavyozungumza.
Mtanange unaendelea.
Mtanange ukiwa unaendelea.
Sawa, nikipita na ujumbe wake Mrs. Tadei anasema afternoon guys, mama dada mwanangu Su kasema Yanga bingwa.
Yanga.
Jamani, hadi watoto wanajua Yanga bingwa.
Na kuna watoto wanapenda hizi timu, yani unaweza kusema hawa ni wakubwa sasa. Yaani Yanga ikiwa anacheza anakuwa anajua.
Okay.
Kuna familia moja nilienda, Yanga akiwa anacheza yule mtoto halali mpaka mechi iishe.
I say mapenzi au sasa ndo tunasema mapenzi ya kweli kwa timu.
Mapenzi ya.
Sawa, anaendelea kusema Dumbia bendera fata upepo, badala afunge kwa kichwa anaokoa. Jamani, Juma anasema FVS kiboko, anasema kiboko ya mbeleko.
Kina nani tena?
Mbeleko kwa
Wampewa mbeleko akina nani?
wanaobebwa. Haya, nikigeukia habari nyingine hapa ni kuhusiana na huyu mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye ni alitambulishwa kama X Factor.
X Factor wa Yanga, lakini
Yeah. Yeah, kwa hiyo miongoni mwa mechi ambazo zinachezwa leo umesema mechi ya Yanga na Coastal ndio mechi ya kutazamwa zaidi leo, ndio mechi kubwa leo.
ya ni mechi ambayo ina kubwa kwa siku ya leo.
Sawa, na kuelekea katika mechi hiyo Aziz Ki amerejea kwa ajili ya kuongeza nguvu na anatarajia kurejea, anarejea kikosini, yupo kikosini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Coastal Union, na uwepo wake unaweza kuongeza ubunifu na nguvu katika safu ya ushambuliaji ya mabingwa hao wa Tanzania. Na mchezo huo unatarajiwa kuwa kipimo muhimu kwa Yanga mwanzoni mwa msimu, na vile vile wengine wanasema kwamba ni kipimo muhimu pia kwa Aziz Ki baada ya kurejea Yanga, kwa sababu wakati wanaanza kufanya mazoezi bwana, watu walianza maneno maneno, ni kama amenenepa, amekuwa mzito, hawezi tena kucheza kwa kiwango kile. Kwa hiyo wanasema hii mechi ya leo inaweza ikawa ni kipimo pia kuona ana kiwango kile kile au kiwango amezidi kuwa na kiwango bora zaidi.
Lakini kama watu wanafuatilia, ujue Aziz Ki baada ya mapumziko ya ligi kuu kulikuwa kuna yale mabonanza ambayo yanachezeka kwenye mikoa. Alikuja pale, alikuwa Morogoro pale nilimuona, lakini pia alicheza pale Dar es Salaam katika uwanja wa KMC. Ilikuwa ni mechi ya Alikiba pamoja na Samatta, lakini Morogoro pale alicheza mechi ya Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Kama mtu alifuatilia zile mechi anaweza akawa anakumbuka uwezo ambao Aziz Ki alikuwa bado anauonyesha katika yale mabonanza.
Aliuonesha.
Aziz Ki hata kipindi yupo Yanga kuna kipindi ambacho alikuwa na mwili mkubwa, watu wengi walikuwa wanazungumza tofauti na alivyokuja.
Analishwa vinono jamani, si ameoa.
Watu walikuwa wanasema ni tofauti na alivyokuja Aziz Ki, lakini uwezo wake akiwa uwanjani tofauti na, kwa sababu Aziz Ki sio mchezaji wa kukimbia sana uwanjani. Ni mchezaji ambaye Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuona, yani ana jicho lile la kuona la kupiga kila pass, yani anajua maeneo gani apige mpira ambao unaweza ukaenda kuleta madhara kwa timu pinzani.
Kidumbia dumbia.
Kwa hiyo ukimwangalia Aziz Ki huwa anamfananisha zaidi na Clatous Chota Chama. Sio wachezaji ambao unaweza ukaona muda mwingi wakikimbia kama wanavyokimbia kina Maxi Mpia Nzengeli uwanjani, ila ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi zaidi uwanjani akiwa na mpira.
Sawa, kwa hiyo mashabiki wanasubiri kuona kiwango cha kikosi kipya na namna Aziz Ki atakavyoisaidia timu kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Nikipita na ujumbe wake Happy anasema mimi bado nipo na Steve, nikija Tanzania lazima nimfuate Dodoma. Steve wewe msema vizuri. Happy ni nani bwana? Mbona kakukomalia sana?
Happy mwenyewe simjui.
Happy karibu sana.
Karibu Dodoma Happy.
Sasa Happy inatakiwa utengeneze ukaribu na mimi.
Apitie kwako.
Apitie kwangu. Sasa akitaka kuja kwako moja kwa moja shauri yake.
Lakini Aziz Ki bwana, leo bado kikosi cha Yanga japokuwa hakijatoka, tujajua kocha anaweza akamtumia moja kwa moja Stephane Aziz Ki katika mchezo wa siku ya leo ama anaweza akaingia akiwa sababu, kwa sababu kuna nyota wengi ambao wanategemewa leo kwenda kuanza.
Bado.
Mfano Suleimani Mwalimu kuanzia asajiliwe na kikosi cha wekundu Dar es Salaam Young Africans, hajapata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wowote mpaka sasa hivi, na ni wachezaji ambao hapa mwishoni wameimbwa kwelikweli. Unapomzungumzia Stephane Aziz Ki, ukiangalia utambulisho wake ilikuwa ni siku yake special. Yanga siku ambayo anacheza dhidi ya Namungo, yeye Aziz Ki alikuwa anatambulisha na watu waliingia kwenda kuangalia utambulisho wake kwa shilingi 2000 katika uwanja, na ilikuwa full house.
Oh.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa makubwa kwenda kudeliver katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwenda kuonyesha uwezo na ile imani ambayo Young Africans wamekubali kumuuza Allan Okello. Ujue moja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri katika msimu uliopita na kuisababisha Yanga kwenda kuchukua ubingwa ni Allan Okello. Angalia mechi ambazo amecheza Allan Okello, Magoli ambayo amefunga, ameondoka na assist takriban 7, goli 14 katika msimu. Afu ameingia nusu msimu. Ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri katika kikosi cha Yanga. Kufanya riski ya kumwacha Allan Okello kuondoka kwenda Uarabuni FAR Rabat na kwenda kumrejesha Stephane Aziz Ki, manake ni kama riski ambayo ameenda kuifanya.
Mm.
Mchezaji ambaye aliwasaidia msimu uliopita, amefanya vizuri katika ligi kuu, mnaenda kumwacha, anaenda kuondoka na mnaenda kumchukua mchezaji ambaye ameshafanya vizuri akiwa na Yanga, lakini anarejea mara baada ya kushindwa kufanya vizuri akiwa Uarabuni.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni riski ambayo ameenda kuifanya, lakini hata utambulisho wake ambao ulifanywa kwa Aziz Ki ulikuwa ni utambulisho ambao sasa Aziz Ki kwa sasa ana deni kubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia hata kwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuonyesha namna gani ambavyo ataenda kuisaidia timu ya Young Africans.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Ukija kwa Selemani Mwalimu pia, kama ataanza katika mchezo wa leo, ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu mashabiki wa Simba pia wanasubiri Udumbia umuingie ndugu yetu Selemani Mwalimu apate pa kusemea kwamba bora tulimuacha.
Ehe, wapate pa kusemea.
Lakini kama ataonyesha uwezo wake Selemani Mwalimu, manake haya maneno ambayo yatakuwa kwenye mtandao tunaweza tusiasikie.
Tulimwacha. Ehe. Mm.
Kwa sababu ya nini? Anaenda kuonyesha kitu kizuri.
Anaenda kuonesha kitu kizuri.
Ila nakwambia hapa, kama Selemani Mwalimu ataanza kukosa kosa magoli, atapitia wakati mgumu kama unaona anapitia sasa hivi Dumbia.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu huyu Selemani Mwalimu ambaye namzungumza hapa, kipindi tu yupo pale Simba tuliona kadhi ambayo alikuwa anapitia.
Mm. Mhm.
Mashabiki wa Simba wapo ambao walikuwa wanamkataa hadharani wakisema Selemani Mwalimu bora asianze, bora aanze Soa. Soa naye akawa kipindi kile kaondoka, wakawa Simba wanalaumu mashabiki kwamba kwa nini Soa kaondoka, kabaki Selemani Mwalimu ambaye hana msaada. Huku nje walikuwa wana striker ambao teka hilo ambalo lenyewe lilianza mechi mbili lilikuwa halina chochote.
Mhm.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana deni kubwa sana kwa Yanga, lakini pia kama hawataonyesha kile ambacho wanakionyesha, hiki ambacho tunakiona Dumbia sasa hivi anaimbwa kinaweza kikageuka kikawa upande wa pili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kufanya Selemani Mwalimu kwa upande wangu, lakini pia kwa ndugu yetu Aziz Ki wana kazi kubwa sana ya kufanya katika ligi kuu.
Mm. Kwa hiyo watu wanasubiria kwa hamu kweli kweli. Mm.
Performance zitakuwaje?
Sawa, huyu anaitwa Mkono wa Chuma anasema, Salome, wewe asili yako ni Rwanda? Hapana, mimi ni Mtanzania halisi.
Akupeleka Rwanda.
Aha.
Unajua wana Rwanda wanasifika kwa uzuri.
Aha. Wamebarikiwa. Kuna posti niliwahi kuona eti kwa nini Nyerere hakutengeneza muungano na Rwanda. Siri anasema mambo dada, poa sana. Jamani mtusalimie wote tuko wawili. Steve atanikasirikia alafu akinisusia kipindi sijui nitafanya nini mimi. Sawa Steve, katika habari za michezo, tugeukie habari za kimataifa sasa, tugeukie pale barani Ulaya.
Sawa.
Ambapo habari kubwa kule kimataifa, habari kubwa kule barani Ulaya ni kwamba Harry Kane amepunguza hamu ya kurejea Premier League. Mshambuliaji wa Bayern Munich Harry Kane amesema hamu yake ya kurejea Premier League imepungua. Kane ameendelea kufanya vizuri Bayern Munich na kwa sasa anaonekana kuridhika na maisha yake nchini Ujerumani. Kauli hiyo imepunguza uwezekano wa mashabiki kumwona tena katika ligi ya England kwa kipindi cha karibu, licha ya kuwa jina lake limekuwa likihusishwa mara kwa mara na kurejea kwenye Premier League. Hii bwana imenikumbusha kuna nadhani kama sio jana ni asubuhi ulizungumzia kuhusiana na kwamba unaweza ukakuta klabu inamtaka mchezaji fulani, lakini ule mchezaji naye akawa ana matamanio yake. Yaani mfano Singida wanamtaka mchezaji A, lakini mchezaji A yeye anataka kuichezea Azam.
Azam FC.
Kwa hiyo ndio hichi cha Harry Kane. Yeye
Ni moja kati ya washambuliaji hatari duniani. Yani unavyotaja top striker duniani, manake jina lake huwezi ukaacha kulitaja.
kulitaja.
Ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika ligi ya Uingereza pale akiwa na kikosi cha Tottenham Hotspur.
Mhm.
Amefanya vizuri sana kwa miaka kadhaa, japokuwa ni kipindi ambacho yeye anacheza Tottenham. Achana Tottenham hii ambayo msimu uliopita imekuwa dhoofu liali.
Mm.
Yeye amecheza Tottenham Hotspur ambayo ilikuwa ni bora sana. Ilikuwa ilifika hadi finali ya Champions League akiwa yeye yupo, lakini walikuwa ni timu ambayo inafanya vizuri katika michuano mingi, lakini makombe kwa upande wake yalikuwa ni magumu kubeba.
Okay. Mhm. Mm.
Ujue mchezaji pia anavyocheza anatamani pia kuinua mikono juu, kushangilia ubingwa, kushangilia makombe.
Mm. Yeah, ni kweli. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa Tottenham haikuwa hivyo mpaka alipoondoka kwenda kikosi cha Bayern Munich ambacho kipo pale nchini Ujerumani, na huko tumeona mafanikio yake makubwa ambayo ameweza kuyapata, kuchukua makombe ya pale ndani amefanikiwa, lakini kucheza katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, umeona akifanya vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni moja kati ya washambuliaji hatari. Tumemshuhudia hata kwenye kombe la dunia hili ambalo limepita, amekuwa ni mchezaji hatari ambaye amekisaidia kikosi kwa sababu ni mchezaji pia na ni kapteni wa timu ya taifa ya Uingereza.
Mm.
Kwa hiyo ni moja kati ya top top kweli kweli, lakini kulikuwa kuna tetesi za hapa na pale kwamba inawezekana akarejea nyumbani kwao mara baada ya kucheza muda mrefu pale Ujerumani, kwa sababu kutoka alivyoenda Ujerumani amekuwa akicheza kwa mafanikio makubwa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kuna tetesi huenda akaja kurejea nyumbani kwao Uingereza, lakini kama taarifa ilivyo kwamba inaonekana bado anaendelea kuvutiwa kucheza Ujerumani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo zile tetesi ambazo zinaonekana anaweza akarejea zinaweza zikawa zinasitishwa baada ya kauli yake kusema kwamba bado anavutiwa kucheza pale Ujerumani.
Mm. Yes. Okay, nikipita na ujumbe wake Mrs. Tadei anasema nyie watu wa Simba wananongwa ka wamemtolea Dumbia nyimbo cheza kidumbia dumbia. Hivi umeiona hii? Kuna clip nimeiona mtandaoni, yani watu anaendelea kusema kwamba Steve akisusa kipindi nitakuja mie.
Sijafuatilia hiyo. Cheza kidumbia dumbia.
Steve akisusa kipindi nakwambia mimi nitacheza kidumbia dumbia mpaka muda wa kipindi uishe. Tukiangalia habari nyingine ya kimataifa, tunageukia pale Manchester, ambapo Manchester City wamemweka kwenye mipango yao ya usajili kiungo wa AS Roma na timu ya taifa ya Ufaransa Manu Kone, baada ya Manchester United kuonekana kupunguza kasi katika mbio za kumsajili nyota huyo. Manchester City imeelekeza nguvu zake kwa Kone ikitaka kumsajili kabla ya dirisha la usajili la majira ya kiangazi kufungwa Septemba mosi mwaka huu. Na timu hiyo iliyonolewa na meneja Enzo Maresca inajenga upya safu yake ya kiungo baada ya mchezaji wake aliyekuwa muhimili katika eneo hilo Rodrigo Hernandez maarufu Rodri kujiunga na Barcelona kwa uhamisho wenye thamani ya euro milioni 60 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 184. Watu wana hela jamani. Hii ni kutoka pale Manchester City bwana, wametua kwa Kone. Man United imeamua kujiondoa.
Ya vita ya usajili ikiwa inaendelea katika vilabu mbalimbali.
Mm.
Ujue au Man City wana moja kati ya mabosi kutoka pale Uarabuni, shehe mmoja hivi ambaye anatoa sana fedha.
Mm. Okay.
Ni timu ambayo unavyoongelea Manchester City, ndio maana ukipita mtaani ukisema nashabikia Manchester City watu wanasema ah, we muongo.
Mhm. Mhm.
Timu si ya juzi hii.
Ehe.
Kwa nini uishabikie? Sasa na Tanzania mtu aseme nashabikia Azam FC, yani mtu timu ya juzi. Sio timu ambayo ilianza zamani, lakini ni timu ambayo kwa hii miaka karibuni imekuwa na mafanikio makubwa na wamekuwa wakifanikiwa sana kunasa saini ambazo wamekuwa wakishindana na timu zingine, na yote haya inatokana nini?
Ah. Mm.
Bosi wao kujaribu kuweka hela kipindi cha usajili, kwa sababu wanasema usilete maneno, apeleke hela.
Mm.
Kwa hiyo umeona Manchester United wanasuasua, wao wanaingilia madili katikati, na hii yote waenda kuboresha kikosi chao, kwa sababu Manchester City wamekuwa wakifanya vizuri katika ligi kuu.
Mhm.
Msimu uliopita ligi ya Uingereza wameshindwa kuchukua baada ya kuchukuliwa na Arsenal, japokuwa mbio za ubingwa zilikuwa ni kubwa wao pamoja na Arsenal, huko Guardiola akiwa pale kama kocha ambaye amedumu kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia Man City wanaendelea kutengeneza kikosi chao, kuangalia wanaenda kuteteaje ubingwa ambao wameukosa msimu uliopita.
Mhm.
Kwa hiyo kwa upande wao kama watampata huyo mchezaji inaweza ikawa ni bora zaidi.
Uliopita. Mm. Sawa, na upande wa habari kwa siku ya leo nihitimishe na tetesi za soka kutoka pale barani Ulaya. Manchester City wamemtambua Manu Kone wa Roma kama mchezaji wanayeweza kumsajili, na kiungo huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 25 pia amehusishwa na wapinzani wao Manchester United katika dirisha hili la usajili wa majira ya joto. Hii inanikumbusha wakati Simba na Yanga kwenye dirisha la usajili unakuta mchezaji mmoja afu timu zote mbili zinamtaka. Gabriel Jesus wa Arsenal hana mpango wa kuhamia Napoli licha ya klabu hiyo kuonesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji huyo wa Brazil mwenye umri wa miaka 29. Aston Villa inataka kumsajili beki wa Chelsea Tosin Adarabioyo mwenye umri wa miaka 28 ili kuziba pengo la Ezri Konsa baada ya Arsenal kuonesha nia ya kumsajili beki huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 28.
Benfica pia wameanza mazungumzo na Chelsea kuhusu uwezekano wa kumsajili Adarabioyo. Barcelona wanafuatilia mazungumzo ya mkataba wa Harry Kane na Bayern Munich, huku mshambuliaji huyo wa Uingereza aliye na umri wa miaka 33 akiwa katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake wa sasa. Sunderland inaweza kuvunja rekodi yao ya usajili wa kulipa kipengele cha kuachiwa cha euro milioni 60 ili kumsajili winga wa Sporting na Msumbiji Geny Catamo mwenye umri wa miaka 25. Everton inavutiwa na winga wa klabu ya Como na Senegal Assane Diao aliye na umri wa miaka 20 ambaye anaweza kugharimu kati ya pauni milioni 50 na milioni 60. Na Tottenham iko katika mazungumzo ya kuwasajili wachezaji wawili wa Manchester City, winga wa Brazil Savinho mwenye umri wa miaka 22 na mshambuliaji wa Misri Omar Marmoush mwenye umri wa miaka 27. Ni habari za michezo hizi ambazo tumekusogezea kwa jioni ya leo.